Mfalme mmoja anataka kutembea, fahabasahu almatar, mvua ikamzuia. Ameona wingu limetanda, anaona hali ya hewa haitakuwa rafiki kutembea mtaani, mvua itanizuia nishindwe kushindwa kutembea na kutembelea ndugu na jamaa. Akamwambia, ya Allah, illam tamsiki samaa, ewe Allah, kama mvua hii hukuizuia, la udhiyannaka, nitakuudhi, hutonisahau nitachokufanyia. Subhanallah. Jamii inashangazwa, mfalme amefikia kiasi gani hichi? Nimtakie sala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nikutaka wewe ndugu yangu ambaye tupo pamoja katika wakati kama huu, pamoja na kuitaka nafsi yangu katika jambo ambalo tuliloelekezwa na Allah pia na mtume wetu alayhi salatu wassalam, katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, hotuba yetu ya leo inabeba tafsiri ya yale maneno waliyosema waliotutangulia, la tuadi nnas hatta ta'lama bainahu wa baina Allahi azza wa jalla. Maneno haya yalisemwa na wale wenzetu waliotutangulia kwamba la tuadi nnas, usimfanyie uadui yoyote, usije ukamdhuru yoyote, usije ukamfanyia kitu kibaya mtu wa aina yoyote, hatta ta'lama bainahu wa baina Allah, mpaka uelewe baina yake mafungamano ya huyu ninayemfanyia madhara haya, mafungamano ya huyu ninayemdhuru, mafungamano ya huyu ambaye ninayemsengenya yupoje baina yake na Mola wake. Ukishayajua hayo, unaweza ukafanya lolote ambalo unalolifikiria kufanya. Lakini wanawazuoni walitupa miongozo kwamba la tuadi nasa, kama usimdhuru mwenzako, kama usimsengenye mwenzako, kama usimseme vibaya mwenzako, kama usimzulie mwenzako, hata ta'lama bainahu wa baina Allah, mpaka uelewe mafungamano yake na Mola wake yapoje. Ukifanya hivyo, inawezekana ikawa ni fursa kwako ya kufanya unalofikiria. Ndugu yangu katika imani, wallahi thumma billah, tuna mifano ya wale ambao waliowadhuru watu ambao hawajui ni watu wa aina gani. Kumbe yule anayemfanyia vitu vya namna ile ni mtu ambaye ana thamani kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu aliueleza umma, innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam wa lahum adhabul hariq. Mwenyezi Mungu subhanahu alipoueleza umma huu wa Kiislamu namna gani ya wale watu waliothubutu walichimba andaki, andaki ambalo lilikuwa linamlenga yoyote aliyomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Katika wale waliotumbukizwa ndani ya lile andaki, yupo mama mmoja akiwa na mtoto wake mdogo, hatimaye anakuta anatumbukizwa. Mama anashindwa kuingia, amfikiria mwanawe atakuwa katika hali gani. Mtoto anamwambia, ingia mama, fasbiri, hebu vuta subra, kuwa na ustahamilivu mbele ya jambo hili unalofanyiwa. Mbele ya Allah kuna ujira mkubwa kwa hili ambalo unalofanyiwa. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala akaueleza umma, innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat, hakika ya wale ambao wanaowafitinisha, hakika ya wale ambao wanaowadhuru wale ambao walioamini, hakika ya watu wa namna hiyo, ikiwa hawakurejea katika hili walilolikosa, ikiwa hawakurejea katika hili walilomkosea Allah subhanahu wa ta'ala, falahum adhabu jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema watu hawa watakuwa katika mafikio ya moto wa jahannam, walahum adhabun hariq, lakini pia watakuwa ndio kuni katika moto wa jahannam. Allah tuhifadhi na moto wa jahannam. Ndugu yangu katika imani, kuna kisa miongoni katika qasas al-umam as-sabiqa, katika wale wenzetu waliotutangulia, kulikuwa na mtu mmoja, kana mimman kana kablana malikun arada an yatanazzah, kulikuwa na mfalme mmoja anataka kutembea, fahabasahu al-matar, mvua ikamzuia. Ameona wingu limetanda, anaona hali ya hewa haitakuwa rafiki kutembea mtaani, mvua haitanizuia nishindwe kushindwa kutembea na kutembelea ndugu na jamaa. Akamwambia, ya Allah, illam tamsiki samaa, ewe Allah, kama mvua hii ukuizuia, la udhiyannaka, nitakuudhi, hutonisahau nitachokufanyia. Subhanallah. Jamii inashangazwa, mfalme amefikia kiasi gani hichi? Ni jeuri ya namna gani? Mpaka leo anathubutu kusema ya Allah, ewe Allah, illam tamsiki samaa, endapo kama mvua hii haukuizuia, la udhiyannaka, nitakuudhi jambo ambalo hautasahau katika maisha yako. Al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullah anasema jamii baadaye ikamuuliza, baada ya Allah subhana kuzuia mvua haikunyesha na mfalme akaenda kutembea mihangaiko yake, wamuuliza, ulipi ungeweza kumuudhi Mola wako? Ningesema ningemwendea katika waja wake ambao awapendao, ningemdhuru jambo lolote, na imani Allah angekasirika kwa kumuudhi mja wake ampendaye. Subhanallah. Ndugu yangu katika imani, tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Muharram. Ni wangapi leo waliothubutu kumuudhi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Tumo ndani ya Muharram leo, ni wangapi leo wamethubutu kuyafanya mambo ambayo wayanasibisha kwa mjukuu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? La hawla wala quwwata illa billah. Eti leo wamekaa na wamejumuika katika mikusanyiko mbalimbali wakiomboleza kifo cha Husaini ibn Ali radhiyallahu anhuma jamia. Min aina hadha, latokea wapi hili? Hatusemi ya kwamba eti wale waliofanya kitendo hichi ni kitendo ambacho sanjari na utu na ubinadamu. Hapana. Ndio maana wanawazuoni wanatuambia, tazama hawa waliofanya kitendo hichi. Kana hunalika rajulun tajir min ahli Sham, kulikuwa na mfanya biashara mmoja katika wana Sham, wana Syria. Hawa mabwana waliitana usiku liyataasha maa, ili wapate chakula cha usiku cha pamoja. Wakana yadhkuruna alhadith an katli al-Husayn ibn Ali radiyallahu anhuma jamia. Katika stori zao walizokuwa wakizungumza, walikufikia mahala wanazungumza, wallahi kifo cha Husaini ni kitu cha ajabu sana. Mmoja katika wale akasema, laisa hunalika ahadun mimman sharaka illa mata mitata su, hakuna yeyote aliyeshiriki mauaji ya Husaini isipokuwa alifariki kifo kibaya. Mfanya biashara aliyowaalika wenzake akasema, ma akdhabakum bihadha alhadith, ni maneno gani haya ya uongo? Mimi ni katika wale walioshiriki. Nani asemaye hayo eti aliyoshiriki mauaji ya Husaini afariki vibaya? Ni nani kasema? Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala akamletea maradhi pale pale, akaparalaizi pale pale, na ikawa ndio mwisho wa maisha yake. La tuadi ahadan minan nas hatta ta'lama bainahu wa baina Allahi azza wa jalla. Usije ukamuudhi jirani yako, usije ukamkera nduguyo, usije ukamfanyia lolote yule ambaye unayemfahamu katika maisha ya haya ya kiulimwengu. Fahamu huyo unayemuudhi kwanza ni mtu wa aina gani. Yawezekana hilo unalomuudhi anaweza akakaa pembeni kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi utakuwa mwenye kupata madhara. Siku moja katika wale wema waliotangulia, anatueleza mtu mmoja aliyekuwa anafanya tawaf, anazunguka Al-Kaaba sawa sawa ni ibada ya haji ama umra, akisema ya Rabbi la adri ataghfiru am la, sijui Mola wangu kama atanisamehe haya. Analia, watu wanamuuliza ma malak, una nini ndugu yetu mpaka unalia? Walalama ya kusema eti ya kwamba Allah hawezi akakusamehe, una lipi ulilolifanya? Anasema niliweka nadhiri ya kwamba la adribanna unuka Uthman radhiyallahu ta'ala anhu, nitaenda kumpiga Uthmani shingo yake, mkwe wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anasema nilienda nikamkuta Uthmani ameuawa, nikaenda nikaingia ndani nikamtemea mate uso wa Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Fa wallah, fa wallah, wallahi sijui leo itakuwaje hali yangu. Hii ibada ninayoifanya sitarajii kuwa Allah ya kwamba atanipokelea kwa lile nililolifanya, kumuudhi na kumtemea mate sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu katika imani, ni wangapi leo twaishi katika miamala mbalimbali, bali ufika wakati utamani ndugu yake bora afe, bora huyu jirani aondoke, bora hapa ahame. Kwa nini? Kutokana na yale anayoyafanya kuwafanyia ndugu zake. La tuadi ahadan minan nas hatta ta'lama bainahu wa baina Allah, usije ukamuudhi yoyote katika ulimwengu uliokuwa nao. Fahamu kwanza huyu ninayemuudhi ana mahusiano gani baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikri hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al karim. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Thumma amma ba'd, usikum wa nafsi marratan thaniya bi taqwallahi ta'ala ma ta'ati. Ndugu yangu katika imani, chukua fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. La tuadi nnasa hatta ta'lama bainahu wa baina Allah. Tukiwa katika mwendelezo wa maneno tuliyoyasema, usithubutu kumdhuru ndugu yako, usithubutu kumfanyia lolote ndugu yako ambalo unahisi hilo ninapolifanya mwenzangu itakuwa ni sehemu ya kero na kumuudhi nafsi yake. Unapotaka kulifanya hilo, wanawazuoni walitupa angalizo. Je, huyu ninayemfanyia yupoje baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala? Siku moja kuna mtu mmoja alikaa katika vijiwe, fakana yasubu sahaba, akawa anawatukana masahaba. Wakana min jumlatihim, katika wale waliotukanwa alitukanwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Anaulizwa na Sa'd ibn Abi Waqas, atadri hadha ar-rajul, unamjua huyu unayemtukana Ali ibn Abi Talib ana nafasi gani? Huyu bwana anasema huwa rajulun wa ana rajulun, huyo ni mwanamume, ni mtu wa kawaida kama nami nilivyokuwa mtu, naye ni mtu, alikuwa duniani anaishi na maisha mengine yanaendelea. Anamwambia usimtukane huyu, fa innahu rajulun adhimu sha'n, unayemtukana ni mtu mwenye hadhi kubwa mbele ya Allah subhana. Anamsema ana rajulun wa huwa rajulun, yeye ni mtu na mimi ni mtu.
Alienda kukaa pembeni, akamwambia, ya Allah, ashku alayka bihadha ar-rajul, Allah nakulalamikia kwa huyu mtu anayemtukana sahaba wa mtume wako Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fa wallah, alitoka mnyama atokapo huko, alikuja alimzoa na kumbeba huyu mwanadamu na hatimaye kwenda kutupwa kule na kufariki maisha yake. Kwa nini alimtukana sahaba wa mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Leo baadhi ya watu ifikapo ndani ya kipindi kama hichi watukana masahaba wengineo na kumuenzi Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala. Ifahamike ya kwamba kutuwekea kingo mbaya baina yetu na hawa masahaba inatuletea tafsiri ya kwamba yale yote mafunzo yaliyopitia kwa hawa hayana nafasi tena kwetu kuyapokea na kuyafanyia kazi, kwa kuwa watu wenyewe hawapo sawasawa kwa mujibu wa mwongozo wanaouona wao. Ni wangapi wamemtukana sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala, Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan wa ghairihim, na wengineo mbalimbali wametukanwa, lakini wakamwacha pekee Hussein ibn Ali radhiyallahu ta'ala. Mara zote inasema siku moja kadima rajulun min ahli al-Kufa faata ila al-Madina fayasalu an ash-shuyukh al-kibar min ahli al-Madina. Kulikuwa na mtu mmoja ametoka Kufa, ameingia katika mji wa Madina, akawa anauliza watu wazima katika watu wa Madina, hapa ni nani? Akaelekezwa mkubwa wetu hapa aliyobakia ni mtoto wa sahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma jamia, ndiyo mtu mzima aliyobakia. Fadhahaba ilayhi liyasala, akamwendea ili amuulize. Akamuuliza swali moja, naomba kujua hukumu ya damu ya mbu inayopatikana ndani ya nguo ya mwanadamu. Nguo hiyo itakuwa ni tahara kusalia ama haifai tena kusalia, kwa kuwa nguo hiyo imeingiliwa na damu? Subhanallah. Abdullah ibn Umar akasema, undhuru ila hadha ar-rajul, tazameni huyu leo anayeuliza, ametoka atokapo, ametoka Kufa, ametoka Iraki mpaka Saudi Arabia. Ni mwendo wa masaa mangapi wakati huo? Hakuna teknolojia ya wakati uliopo hivi sasa. Usafiri aliyotumia mpaka kufika Madina. Swali lililomleta ni kutaka kujua hukumu ya damu ya mbu inayopatikana ndani ya nguo ya mwanadamu. Nguo hiyo itafaa tena kusalia ama haina sifa kusalia nguo hiyo kwa kuwa haipo tahara? Abdullah ibn Umar akasema, yasalu an dami al-ba'udh wa kad katalu sibta rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Leo auliza damu ya mbu, lakini ndiyo yeye bali ndiyo wao walioshiriki mauaji ya Husaini ibn Ali, kumuua mjukuu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ni uzito wa damu gani ambayo inapaswa kuulizwa? Ni ile damu walioimwaga ya Husaini ibn Ali au damu ya mbu inayopatikana ndani ya nguo ya mwanadamu? Inaonekana damu ya mwanadamu ina haki zaidi kuulizwa kuliko damu aliyofunga msafara kuja kuiuliza. Kwa maneno haya, ni wale wale ambao leo wanadai kuwa wanaomboleza mauaji ya Husaini kusikitika, ndio hao hao walioshiriki mauaji ya Husaini ibn Ali radhiyallahu anhum jamia. Wallahi, Al-Imam Tirmidhi rahimahullah anatueleza yule tu aliyetoa oda kutoa maelekezo Husaini auawe, ambaye ni Ubaidillah bin Ziyad. Kilipoletwa kichwa cha Husaini, wakawa wanakipindua na bakora yake, wanashangaa, wanauliza, hivi hakufikiria mtu huyu Innahu min ashbahihim birasulillah, innahu min ashbahihim birasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Anayemfanyia huyu aliyomuua, ifahamike ndiyo mtu anayefanana zaidi na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kumuua kwake sanjari kana kwamba umemuua Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hakuishia hapo, hata ile siku ambayo amefariki kinaletwa kichwa chake Ubaidillah bin Ziyad. Wallahi alitoka nyoka atokapo, alikawa anakata safu za watu msikitini mpaka pale ambapo kuna kichwa cha Ubaidillah bin Ziyad. Aliingia ndani ya tundu ya pua na kutokea katika tundu nyingine. Masahaba wakasema jaati wa fa'alati, amekuja na ameyafanya kuyafanya na hatimaye ameondoka. La tuadi ahadan minan nas hatta ta'lama bainahu wa baina Allah. Usimuudhi ndugu yako, huijui, humjui unayemuudhi ni mtu wa aina gani. Usije ukamdhuru yule ambaye anaweza akakuharibia maisha yako mazima. Inawezekana hapa duniani ukaharibikiwa, lakini pia hata kwa Allah subhanahu wa ta'ala ikawa ndiyo sababu ya kuharibikiwa akhira yako. Chunga maisha yako unapoishi na watu, usije kuwa ni kero ndani ya jamii, bali kuwa ni kioo na mfano, na watu wasikitike pindipo pale unapoondoka ndani ya mgongo wa ardhi, ardhi iliye ya Allah, yule ambaye alikuwa bapa lake la uso linasujudu hapa, leo ametotoka dunia. Mbingu na naye ilalame kwamba yule ambaye matendo yake yalikuwa yanapanda kwenda, leo ameondoka ndani ya mgongo wa ardhi. Usiwe yule ambaye unapofariki fama bakati samaa wa ma kanu mundharin, mbingu haisikitiki wala ardhi haisikitiki, bali wanadamu wenzako furaha na nderemo wakifurahikia bora alivyoondoka. Mtaa wetu utapumzika, maana ilikuwa ni adha katika maisha yetu. La tuadi ahadan minan nas hatta ta'lama bainahu wa baina Allah. Nimalizie mifano miwili. Kuna watu ambao waliwafanyia watu maudhi, kesho yake ndiyo mtawala wa nchi. Mtazame Yusuf alayhi salatu wassalam, aliudhiwa na ndugu zake, walithubutu kutaka kumuua na kutaka kumpoteza ndani ya maisha. Kesho na kesho kutwa Allah anamjalia Yusuf alayhi salatu wassalam ndiyo mfalme wa nchi. Nduguze wanatoka, wametoka watokapo, wanatafuta chakula, wanaenda kwa mfalme, tusaidie chakula. Anawauliza, mnakumbuka mlichomfanyia Yusufu na ndugu yake? Wanamwambia, la anta Yusuf, wewe ndiye Yusufu alayhi salatu wassalam. Anamwambia, ndivyo, ndiyo mimi Yusufu alayhi salatu wassalam. Yule waliomuudhi jana na kumfanyia vitimbi mbalimbali, leo huyu ndiyo mfalme na mtawala wa nchi. Imagine kwamba wewe unayemdhuru ndugu yako leo, kesho unamkuta ndiyo msaada wa mbele katika maisha yako. Tazame yule ambaye alikuwa Jabir al-Atharati al-Kiram, yeye alikuwa anawasaidia watu mara zote katika utawala wa Hisham bin Abdul Malik. Siku moja akawa amepoteza maisha, kwa maana ya kwamba amefilisika, sio kufariki. Mfalme anauliza, yu wapi yule anayetoa msaada? Anasema, watu wanamwambia amefilisika, amejifungia ndani, haonekani. Alichukua dinari 100 na kwenda kumsaidia. Ametoka usiku, amevaa ninja, anaenda anamwambia chukua dinari 100. Amuuliza, wewe ni nani? Anasema usijue, chukua hii ya mali. Anasema mimi sipokei mali hii mpaka nikujue wewe ni nani. Akasema ana Jabir al-Atharati al-Kiram, mimi ni Jabir al-Atharati al-Kiram. Huyu bwana anauliza Jabir al-Atharati al-Kiram ameondoka huyu, anarudi Falastini, Anaambiwa na Hishamu, ulikuwa wapi? Anamwambia nilifilisika, hata yule mkuu wa mkoa ameshindwa kukusaidia. Anasema hata yule niliyokuwa nikitoa msaada wangu leo hakuniona katika maisha yangu. Kumbe ndiye aliyomsaidia na kumpatia zile dinari 100. Anamwambia leo nakusimika kuwa mtawala wa lile eneo kwa wema wako ulioufanya. Huyu bwana anapokea faili kuongoza nchi. Anafika pale, anatazama kuna dinari 100 zimepotea. Anamuuliza yule bwana, ziko wapi dinari 100? Hali ya kuwa dinari 100 ndizo alizomsaidia. Anasema hapana, mimi sijui, wallahu a'lam, sijui ndugu yangu zimepoteaje. Akamtia ndani miezi 3, yupo jela. Mke akafikiria mume wangu ateseka, akaenda kwa huyu bwana akamwambia, atasjunu Jabir al-atharati al-kiram, leo yule Jabir al-atharati al-kiram aliyokusaidia dinari 100 leo wamtia ndani na kumfunga. Anamuuliza ni nani Jabir al-atharati al-kiram? Ndiyo yule aliyokupatia dinari 100, ndiyo leo uliyomtia ndani katika maisha yake. Anamtoa ndani. La tuadi ahadan minan nas hatta ta'lama bainahu wa baina Allah. Hitimisho, mtazame Yunus ibn Matta, mtume wa Allah Yunus alitoa oda ya kwamba Allah ataleta gharka baada ya masiku kadhaa. Allah, waja hawa wakaenda wakatubu kwa Allah, Allah akuleta gharka, hakuangamiza. Akaona bora niondoke, mfalme hapa atakuja kuniua. Anahama mji wa Iraki, anaelekea mji mwingine, anatumia jahazi, anavuka ndani ya jahazi, jahazi inadorora, hatimaye wanamtosa ndani ya maji. Ndani ya mule anamshukuru Allah, subhanaka la ilaha illa anta. Allah anamvua, anamtoa. Tazama Allah subhanahu anamweka fukwe hapo. Allah anampitiza kijana anachunga mbuzi, anamuuliza mimman anta, wewe ni nani? Anamwambia ana min qaumi Yunus, wale watu wa Yunus ndio mimi. Anamwambia faaqri alaihim salam, ukirudi nyumbani kawatolee salamu ndugu zangu, wasalimie, waambie nimekutana na Yunus ibn Matta. Anasema kama itakuwa wewe ni Yunus, unafahamu mfalme uongo pale haukubali, na endapo ikibainika mimi nitauawa, naomba nipatie ushahidi. Kauomba mti, ya Allah, huu mti hebu toa ushuhuda endapo atapoulizwa. Na wewe ardhi ukiulizwa, naomba tolea ushuhuda kwa huyu kijana ya kwamba amepatapo kuniona mimi. Kijana anarudi awambie ndugu zake, nimepatapo kumuona Yunus, awasalimia. Falme na maaskari wanasogea, wanaenda wanamshika. Mzazi anaona mwanangu anapotea maisha, anaenda kuuawa. Anasema hapana, na uhakika ninachokisema, twendeni nikakuonesheni. Wanafika pale, awauliza, wanamuuliza yu wapi Yunus ibn Matta? Asema ulizeni mti wapo. Ya Allah, na kuomba kama alivyoomba Yunus ya kwamba huu mti ubebe na kutoa ushuhuda ya kwamba kweli nimepatapo kumuona Yunus ibn Matta. Wallahi mti ulitamka ya kwamba ni kweli huyu kijana alipatapo kumuona Yunus ibn Matta katika maeneo haya. Muda huo wa ardhi naye ikatamka ni kweli asemayo huyo ndivyo ilivyo kweli alipatapo kumuona Yunus ibn Matta. Mfalme anavua joho lake, anamvesha kijana, anamsimika kuwa ndiyo mtawala wa nchi. Kulillahumma malikal mulki tu'ti mulka man tasha wa tanzi'u mulka mimman tasha. Yule aliyekuwa mchunga mbuzi jana, leo amekuwa mfalme. Wewe leo ambaye unamdhuru mwenzako, wamfanyia mabaya, kesho yako unaijua ipoje, na kesho ya huyu unaijua ipoje. La tuadi ahadan minan nas hatta ta'lama bainahu wa bain Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta wala maridan illa shafaita wala asiran illa yassarta wa aqimis salat.